My, oh my. Hope you're having a fantastic time, our viewers. My name is Musoka Charles and this is Voice of Siga Bench Show. You know what you normally do inside the bench show. But before, let me take a snap of this thing. A special guest in our house, a political analyst, a student by the name James Wanyonyi. Na anataka kuaspire into the politics outside Sigalagala National Polytechnics. Anatoka BG. Ladies and gentlemen, help me to welcome the man, the one and only, Mr. James Wanyonyi.
Thank you.
Welcome, sir.
Thank you, thank you.
Unafeel aje kuwa part and parcel of this conversation?
I'm happy today.
You're happy?
Niko sawa.
Tutajuaje uko happy? Eh?
By the way, mimi leo nimefurahia sana.
Do me a favor.
Nimefurahia. Ah?
Kunywa kidogo.
Eh.
So ladies, I want us to just get to know who is James Wanyonyi kwa sababu mnamuona tu kwa specs, hamjui anafanya nini, huwa anakuwa wapi. So James, tuambie wewe ni nani kiundani.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, my friend. My name is Called Wanyonyi James from Bungoma County. Mimi ni mwanafunzi wa Sigalagala National Polytechnic. Mimi ni mwanasiasa. Mimi si mwanasiasa tu wa Sigalagala, bali mimi ni mwanasiasa hata kule Bungoma County.
Okay.
So mimi siasa si ati nimeanzia Sigalagala. Siasa nimeanzia kule outside in the school. Outside in the Kakamega. In short, acha niseme outside in the Kakamega because sasa niko Kakamega.
So before ukuje shule, ulikuwa ushaingia kwa politics?
Mimi nilikuwa nimeshaingia kitambo kwa politics because ile familia yenye mimi natoka yote ni ma politician.
Okay.
Yeah.
Babako ni politician, mamako ama nani specifically ni politician kwa familia yenu?
My father is a politician. Ndugu yake ni politician. Wajomba wangu ni politician. Of course, one of my uncles is the senator of Nairobi called Edwin Sifuna.
Everybody is a politician huko. Wow. He is your uncle.
Is my uncle.
My oh my, Edwin Sifuna, the uncle to the now the only man sitting on the bench, Mr. James Wanyonyi. Hope this interview kuna ujumbe utafikisha kwa watu wa Bungoma, kwa sababu kwa mbele nikidhani pia unaweza ingia kwa
Lazima kuko sawa. Yeah, sasa of course niko naomba Mungu. Kama Mungu atanifungulia njia 2027 nitakuwa kwa ballot.
Utakuwa kwa ballot.
I will be in the ballot.
Watu wa Bungoma mmesikia maneno.
Yeah.
But now tunataka sasa kuingia kwa politics za Sigalagala.
Thank you.
Umekuwa ukiserve kwa hizi politics kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Umeziona zikoaje hizi politics?
Ukiangalia politics ya Sigalagala, by the way, kwa shule tu soda ama tuseme all colleges around in Kenya or universities, Sigalagala is the best.
How?
Sigalagala is the best.
Why did you say it is the best?
Siasa ama politics ya Sigalagala iko different sana na ile ya Kibabii ni ya ile ya Masinde Muliro. Why?
Iko very tough.
Kwa sababu sisi ukiangalia last siasa ya Siga imekuwa kama hauna pesa hufai kuelectiwa. Ukiangalia huko nje kama huna pesa automatically you are failure.
Okay.
Hiyo ndio maneno iko Sigalagala sasa hivi. Na ukiangalia hizi college zingine kama Masinde, kama Bungoma National Polytechnic, Kisiwa, Bushangala, hao ni watu waelewi.
Bushangala.
Bora tu hii ni kitu ndogo ndogo tu sweets nini nini, watoto wamesha. Lakini Siga, for example, kama sasa huyu president mwenye wako anaitwa Wilberforce Mali, jamaa amespend almost 800,000.
Yeah. 800,000. Na ni ya comrade.
800,000 yani ya comrade.
Unadhani anatoa wapi hizi pesa?
Ndio maana siasa Siga before ingie lazima ukuwe kama umesha practice huko nje, unaelewa, ukuwe na uzoefu fulani tu, lazima ukuwe na link ya wale wanasiasa huko nje wa kusupport waingilie.
Okay. Uko na uzoefu fulani.
For example, kama sisi watu kutoka Bungoma, hii siasa yenye imepita, one of my best friend by the name called Wakoli Wafula, Senator of Bungoma County, aliingia akatusupport, but najua tu kuweza because hawa wa Kakamega walikuwa na governor na pia sisi tukakuwa na senator.
Oh.
Sasa sielewi pesa zetu ndio zilikuwa chini ama pesa sielewi.
Sasa hapo ni kama pesa, mwenye pesa ndio kusema.
Hapo Siga mwenye pesa ndio kusema.
Oh.
Maneno ya kusema siasa ya mtoto wa maskini, siasa ya mtoto wa mama mboga, siasa ya yule ya mtoto wa mama yule mwenye anafanya kwa ba, Sigalagala iliisha kitambo, tulimaliza.
Elisha.
Iliisha.
Okay, and now saa hii comrades wanatumia criteria gani kuelect people ama wale student leaders into the office?
Now, thank you. Hiyo swali iko sawa. Wanafunzi before achukue yule leader mwenye anaweza kuwaongoza, One, tunaangalia yule kijana ama yule mtu mwenye ako na talanta kwa politician. Sasa Sigalagala si tunachakua chakua tu mtu. Tunachakua yule kiongozi, ule mtu mwenye tunajua akitoka Sigalagala akienda nyumbani anaweza hata chukua kiti ya MCA, anaweza chukua kiti ya useneta ama hapana.
Hakuna ushawishi fulani.
Ako na ushawishi fulani ama hapana. Tu huyu mtu ako na pesa. Unajua saa hii ukisema unachukua tu mtoto wa mtoto tu wa mtu from nowhere tu, From a poor background, unamleta Sigalagala, ati unampatia kiti ya president, automatically atafanya vitu zenye ziko failure, atakuwa failure because hata apeleka shule vile inahitaji, because ukiangalia Siga iko na pesa, unaona?
Hatapeleka shule penye inahitaji.
So inataka ule mtu mwenye amezoea pesa, inataka ule mtu ni kiongozi. Ndio maana ukiangalia the former president, my friend, no, former deputy president, my friend, Amlaka Melvin.
Michael Orubi. Yeah, Melvin.
Melvin ako na uongozi. Na yule msichana si ati ni msichana msichana tu, ako na pesa. Ndio maana alisimisha Sigalagala. Ndio maana alichukua hiyo uongozi. So criteria sasa hizi wanafunzi tunatumia, tunaangalia yule jamaa ako na uongozi gani, ako na kitu gani kwa roho yake. Eh? Amesaliwa aje, eh? Ako na pesa. Si mtu mwenye anaweza dina anaweza chapa tu ya 10,000 na anasimisha sisi wanafunzi, hapana. Eh? Anapewa 5,000 na anaenda na inua ya administration, hapana. Sisi Sigalagala tuangalie mtu kama huyo.
Ngoja kidogo. Umeongelea about mtu kukuwa na pesa ndiye apate ule uongozi. Yaani ushawishi wa pesa, si ndio? Lakini kuna watu wanaitwa abakofu. Umejua ni watu wenye nimesikia kidogo wako pia na ushawishi fulani. Yaani ukishikana nao kuna venye unaweza pata uongozi. Is it true?
It's not true. Saa hii siasa Sigalagala imebatilika. Maneno ya apakofu imeisha.
And who are these abakofu?
Apakofu ni wale watu wamemaliza shule lakini wamekaa tu shule because of kuombaomba
Wanaomba nini?
pesa. Wakisikia mtoto fulani amesimama wanaona huyu ako na pesa, wanamwendea.
Oh.
Lakini si ati si watu wote wenye wamemaliza shule wamekaa around Sigalagala ni apakofu. No, because I have one of my best friend by the name called Mtonyi Isaac. Mtonyi Isaac is my best friend.
I know him.
You know Mtonyi?
Si alivai last.
Yeah, Mtonyi is my best friend. Mtonyi na Mtonyi yeye mimi huwa simweki kwa hiyo group ya apakofu because one, Mtonyi ako Sigalagala kwa business zake.
Okay.
Mtonyi ako Sigalagala kuhakikisha shule iko sawa.
Pia ni student.
Wanafunzi wenye tunatoka Bungoma tunakaa sawa.
Pia ni student. Sasa bado ni student.
Yeye ni student sahi, lakini most of time watu wanamuita apakofu, lakini mimi naonanga hii si apakofu.
Kwa hivyo abakofu sana sana ni wale wenye wamemaliza.
Ni wale watu wamemaliza lakini wamekaa tu shule hawana kitu ya kufanya. Umeona? Kazi yao ni kuombaomba tu. Kazi yao wakisikia politician fulani, mtoto fulani anataka kufai CS education, wanamwambia sisi ndio daraja, sisi ndio mwelekeo. Kuja tukupeleke hivi na hivi na hivi utachukua. Lakini wanakudanganya. Hata ukiangalia siasa hao watu wenye wamefail. Hii sasa hao watu wengi wenye wamefail, wengi wamekuwa kwa Apakofu. Because Apakofu hakuna siku mtaenda mkutano na watake ule mtu mwenye ako kwa system ahudhurie mkutano hao, kwa sababu wanajua tu utawamaliza. So one, wakienda mkutano wanataka hao peke yao na hawatakuomba chini ya 100,000.
Oh.
Sasa watakutanganya, oh, sisi mimi naweza onana na principal, naweza onana na deputy principal, hizi kura si lazima wanafunzi wakupigie, sisi tunaelewa, tunaweza kupeleka hivi hivi na kutukupatia kura, lakini hakuna, wanakutanganya, wako after money.
And is it sure bet ya kwamba wakati wanakusupport lazima utachukua hiyo kiti ama ni nusu nusu, unaweza pata mkosa?
Hao wanakuhakikishia unaenda kupata kiti, lakini automatically hakuna kitu utapata because hao hawapigi kura.
Na ni kweli utapata. They are after your money.
Hey, yeah.
Okay. And now sasa mtu amekuwa elected into the office ya pengine the presidency office, cabinet secretary, kuna education hapo, kuna finance. Au watu comrades wanatumia njia gani kuangalia the progress, ile kazi ambayo wanafanya? Sababu kuna ile manifesto walikuwa wanatuambia wakati wa campaigns, walikuwa wanasema "I'll do this, I'll do that." So how do comrades rate their work ama their progress?
Yeah. Hapo unajua kura, hata mimi sahii nikienda Bungoma sahii kuomba kura, kuna zile vitu nitakuwa nikiwaagiza, nikiwaambia nitafanya, nitatenda. For example, sahii rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, yeye amekwanga tu anasema atapanga, atatenda.
Atafanya. Kiangalia sasa hivi Bungoma sisi alituakiza mpaka akatuakiza 200 millions. Basi kana alete Bungoma County, sifanye miradi ya Bungoma County. So for example sasa hao politician wenye wako walikuwa wanatuambia, for example acha tutumie ile last regime ile ya my friend Orupia, President Orupia. Aliakiza, alisema ataleta street light. Akasema ataleta clearance. Vitu kama hizo. Na clearance automatically alileta. Siko.
Street lights pia let.
Street light siko. Sasa kitu kama hiyo yenye inafanya wanafunzi tujue kweli huyu mtu anafanya, tuna observe na macho zetu.
Observation.
Observation. For example, hiyo nini hizo security hizo mataa zote saleta siko. Street light siko, tunaziona zinafanya kazi.
Zinaonekana.
Haya, akasema clearance online iko inatumika, inafanya kazi. So hapo hivi mimi naona ni kama observation because hata sasa hii si ukiambia mtu tena akasema school bus, school bus iko, watu wanatumia. So mimi naona tu kuobserve huyu mtu lazima tu mkuwe na observation, tunamwangalia, tunamfuatilia pole pole. Kwa sababu mimi naona hapa Sigalagala kuna kitu yenye unaweza agiza mtu ni wache kufanya na wajue. Lazima tu mtu ajue, aseme ah, yenyewe huyu amefanya hii na hii, na huyu amefanya hii na hii, na huyu hajafanya kitu.
Very good.
Yeah.
Umeongelea kwamba tutajua kwamba huyu amefanya hii na hajafanya hii, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo watu wa Sigalagala ama comrades wanahitaji nini? Vitu kama gani? Kwa sababu mimi kama kiongozi naweza kuja na manifesto yangu niseme nitawafanyia hii, niwafanyie hii, na ukweli nifanye, lakini watu wasiridhike kwa sababu wanataka maybe something different from what I have done. So what specifically do these comrades need?
Yeah. Thank you. Kitu ya kwanza yenye wanafunzi wamekuwa wakiomba. Hata of course juzi nimeita my president Mali. Nikamwongelesha, nikamwambia my friend, you are my brother. Na wewe ni sisi tumekupitisha kuwa rais.
Yeah.
Wanafunzi wengi, unajua mimi most of the time nikikuwa hapa Siga, si ati mimi naendanga tu class kusoma peke yake. Hey, I used to walk around Siga.
Unatembea wapi?
Natembea pesa kwa maplot Siga, nione wanafunzi wenzangu wanakaa namna gani, because mimi lazima nijue kile kitu kinafanyika kwa shule. Lazima nijue. Hata ikikuwa usiku lazima nijue.
Ukwe where?
Nikuwa aware. Ndio nijue hapa iko sawa, hapa iko sawa. Na nikaambia my friend President Mali ya kwamba kitu yenye wanataka wanafunzi wanalia, I wish uongee na administration iwafanyie. Ni hapo tu kwa dressing.
Dressing.
Dressing. Si ati dressing nasema wavae rackets, hapana, sisemi hivyo.
Dressing. Wavae aje sasa?
Unaona, unaweza mwanafunzi mmoja ako na longi mbili ama longi moja, ako na kiatu moja. Na sasa si tuseme hiyo kiatu si closed shoes, ni sandals tu, na ile ndio msasa amemnunulia. By the way, wanafunzi wengi hapa Sigalagala wanasuffer, wanaumia. Nimetembea, unaona tu hao watoto ukiwaona tu shule unaona tu wako sawa, lakini ingia kwa nyumba sawa, wengi wanasuffer.
Uwezo ni tofauti. Kila mtu ako na uwezo tofauti tofauti.
Tofauti kabisa. Naangalia mtoto ako tuna only slippers. Eh? Hiyo pekee ndiyo anakujanga shule, na akifika kita anarudishwa. Sasa amechandikisha tu kuomba mwenzake. Na yule mwenzake akifika mahali amnyime, huyo mtoto aende class. Mtoto kama huyo tunamsaidia namna gani? Ule mtoto mwenye ako na longi moja Sigalagala, tunamsaidia namna gani?
Sasa tuambie, wakati uliambia rais ya kwamba aangalie dressing code, aangalie nini specifically?
Mimi niliambia rais uangalie dressing code one kwa hapo hivyo kwa mavazi na viatu. Especially hapo kwa viatu.
Watu wavae aje? Watu wavae aje?
Hapo kwa viatu si lazima mtu avae closed shoes. Hey, kwa sababu sasa kitu kama kiatu iko na shida gani? Kiatu mtu anaweza vaa tu hata kama sandals anaingia kwa sababu ya uwezo wake. Na kusema hapo hivyo kusema kwa hizi trousers, hizi nguo zingine, bora mtu amevaa vazi la kufunika uchi yake ako tu sawa, bora imefunika, hakuna mapacha inaonekana, hizi manesa kukatakata asiko, ako allowed kuingia.
Okay.
Hey, bora tu asivai hizo vitu zenye zinaonyesha yeye ndani, hapana. Bora tu avae mavazi tu mzuri ya kufunika, wacha aingie.
Lakini sasa hapo utakuwa umesaidia comrade ama bado kuna umemrelief kidogo tu? Kwa sababu relief yenye mimi naona ni kwamba mpaka uende comrade individually, kama ako na nguo mbili apate nne. Wewe unaona kitu?
Tena kitu kingine yenye nimefanya, because kama tunaona hawa watoto, nguo zao ni hawana uwezo.
Ehe.
Sisi tunaweza, kwa sababu kwa hiyo shule kuna watu wako na pesa. Hey, kuna wanafunzi wenye wako na pesa hapo ndani.
Nasaitisha tu mkutano tuone tujue mtu fulani ako na pesa fulani fulani, mali atoe 5,000, kama mimi naweza toa kama 50,000, waone watoe ngapi, tuchange na tununue hizi nguo sikuwe kwa welfare of the students, na tuwaangalie hao wanafunzi wenye wako na nguo moja moja, tuwaite kando kando tukiwasawati.
Okay.
Hiyo pia itakuwa baraka, hiyo pia itakuwa project mzuri kwa President Mali, na hiyo kitu itafanya hakuna mwanafunzi kama huyo atawahi msahau kwa maisha yake.
So, okay. So, ladies and gentlemen, hope you are enjoying the show. Again, my name is Musoka Charles and the guest, a student political analyst by the name James Wanyonyi. Unasikia anasema kwamba it is good for the student leaders, especially the president, to call upon an initiative whereby they want to support those students that aren't able to come to suit the needs of others, because kuna wale ambao wako na nguo mbili, the things like tuinuane. So that is the statement from our very own James Wanyonyi. Hope you are enjoying the show. Now, as we get to close, umesema kwamba before ingie Siga ulikuwa ume delve into politics kidogo, si ndio?
Yeah.
BG.
Yeah.
Now, what about afterwards? Una promise aje watu ukitoka hapa Siga huko next nje?
Mimi namaliza shule Machi unless nirudi kwa advance. Lakini mimi maombi yangu imekuwa kama 2027 itafika kama mimi niko kwa nafasi. Kama itafika kama mimi niko kwa nafasi, lazima kiti ya MP kwetu nichukue.
Ward gani?
Kanduyi.
Constituency?
Kanduyi constituency. Because si ati mimi mwenyewe najitakia, ni watu wenyewe wanataka mimi nichukue hiyo kiti.
Watu wanasema Jemo tosha.
Watu wenyewe. Tosha. Of course hata mimi saa hii nikienda nyumbani, hata saa hii tukienda na wewe kwa sherehe, automatically mimi nitakaa private, wewe utakaa private. Yeah.
Kwa sababu
Na mimi hii siasa yangu si ati mimi najipendekeza, hapana. One, nimekuambia mimi nimetoka kwa familia ya wanasiasa. Umeona?
So it's like bloodline, iko kwa damu.
Bloodline. Because hii siasa kwetu ni kitu kingine, yani sisi tunaonanga siasa ndio si nieleze namna, but sisi kwetu siasa iko sawa, iko smart. So mimi nilikuwa nataka kukuambia kama natoka hapa Sigalagala 2027 nikuwe kwenye nafasi kwa MP Kanduyi constituency issue kwangu.
Unaingia ndani.
Naingia ndani na deliver hiyo kiti nyumbani automatically.
Before 2027 hapa saa hii uko Siga.
Na kama na
Umekuwa ukitaka cheo fulani hapa Siga.
mimi nilikuwa nataka kuchukua kiti hapa Siga, but one of my friends akatangulia. No, ni mtu wa nyumba yetu. Nikasema ah. Ilikuwa last because mimi hii namaliza, ilikuwa last nichukue kiti, lakini nikamwambia 22, nikasema mtu wa nyumba amekuja, mbona nisimwachie kiti?
2024 ilikuwa cheo gani?
Hiyo tulia.
Ah, lazima tujue, lazima ama tukanyagie kwanza.
Hiyo tulia. Hiyo tulia. Hiyo tukanyakie kwanza.
Okay.
Nikasema mtu wa nyumba amekuja na mimi sipendi hiyo siasa. Unajua siasa hatupishani. Unajua ukipishana pia kwa siasa inakuanga kitu mbaya. Mimi nikamwachia. Lakini nashukuru Mungu hata hakuenda prophetic.
Okay.
Ilimrusha.
Ilimrusha.
Ilimrusha. Sasa baadaye mimi watu wakamuuliza, bwana, ungeajia Wanyonyi si kita angetilifa. Lakini kando na hiyo tena mimi au watu wote walikuwa wamepita ni mimi nilikuwa nimewasupport. So sikuwa na issue. Kwa kanzo sikuwa na issue.
Okay.
Lakini sasa mimi tena nilikuwa nataka kukuambia kule Bungoma. Mimi saa hii 27 ikifika na nione yenyewe siko kwa nafasi sana. Ule mtu ndasupport governor anaingia ndani.
Anaingia.
Na nimeshaanza kumsupport.
Uko na ushawishi.
Ina ni rafiki yangu sana.
Ground inasema ni wewe.
Iko sawa kabisa.
Kama si wewe ni mwenye una select.
Ni yule tu. Na unajuanga tu Bungoma si tuko tuna chama mo Ford Kenya.
Moja. Kwa hivyo hiyo party unaenda nayo.
Naenda nayo.
Shikilia hapo.
Thank you.
Umekuwa kwa hii process ama political process ama journey kwa muda mrefu sana, si ndio? I guess. Nani amekuwa your inspiration all through? Kuna yule mtu ambaye umekuwa ukiangalia politics zake venye anacheza game unasema, ah, I wanna be like that person, that person.
Thank you. Sasa tuanze na Siga kwanza ndio twende nje.
Siga.
Siga, ule mtu aliongoza tu Siga na nikasema I wish I knew. Ningekuwa leader hapa Siga. Former President Manuel Kea. Former President Manuel Kea.
Kwanza shikilia hapo. Emmanuel Kea alisema kwamba slogan yake ni Learning and enjoyment.
Learning and enjoyment. Ule jamaa tungekuwa upande wa enjoyment tunaenda kwa uwanja. Watu tulikuwa tunafinyana kwa uwanja. Pap.
Mtu wa watu.
Ai. Tulikuwa hapo ndani tunapeperusha. Mitandao ilikuwa yote. Ule jamaa alikuwa mtu akisema achamba amesema.
Ni hivyo.
Ni hivyo. Na ilikuwa time ya kwenda class.
Asemi mambo mbili.
Sisi wote class. Pop! Tumeingia. Sasa mtu kama huyo at least alikuwa sawa. Mimi naona Manuel Kea alikuwa smart sana.
Ndio kiongozi wako hapa ndani.
Huyo ndio kiongozi wangu hapa ndani.
Look at the camera.
Yeah.
Mwambie jambo.
Manuel Kea, aki wewe ni kiongozi. Unatosha. Ndio maana hata juzi nimemwambia naenda kumsupport kwa MCA Holera wote. And I will support Manuel Kea. Na nataka nikuhakikishie Manuel Kea atachukua hiyo kiti.
Emmanuel K, Mr. President, the former.
Mapema atachukua kiti.
Hope umesikia maneno. Na in fact, next week you are having an interview with Emmanuel K.
Yeah.
Hope you'll be around.
Nitakuwa around, hata tena nitaongea. Nitakuwa around.
Sasa umesema huyo ni wasiga ndani. Na outside.
Ule ni wasika ndani. Outside. Ule mtu amecheza tu paka naona yenyewe ako sawa. Is my uncle Edwin Sifuna, Senator of Nairobi. Kiangalia ule jamaa one, nikikupatia story huyu jamaa alisimama MP huko kwetu Bungoma. But sisi Bungoma most of time tuko kwa Ford Kenya. Wakamletea ilikuwa tu kwa nomination. Wakampitia tu kura kidogo. Na tunashukuru Raila Amolo Odinga, Prime Minister of Kenya, akamchukua from Bungoma kapeleka Nairobi.
What specific thing unapenda kwa huyu Edwin Sifuna?
Edwin Sifuna, the moment akuja nyumbani hivi, hakuna siku ataacha kunimiti. Hakuna. Na ananiambianga my uncle, pale nitakanyaka utakanyaka. Iwe mbaya mbaya utakanyaka.
What an inspiration. Wewe una feel aje ukiongea anakuambia maneno kama hiyo?
Bana na feeling sawa because mimi yetu si ati mimi atakutania nyumbani peke yake. Nikienda Nairobi niko sawa. Nikikuja nyumbani ako sawa. Umeona? Na Edwin ni mtu, si mtu mwenye ako na, tena si mtu mwenye ako na madharau nini anachonya. Hapana, ni mtu mwenye ako tu sawa friend. Hata akifika kwenye, of course sisi miradi mingi ya Bungoma yenye tunapata msaada, ma project mingi. Kama for example sisi watu wa Kanduyi constituency, ni yeye anatupigania, na yeye si MP wa Kanduyi, yeye ni Senator of Nairobi, lakini anatupigania na kuja Bungoma. Umeona? Yaani mtu anaongoza kaunti nyingine na anapigania kaunti nyingine. Umeona? Yeye anatupigania sisi. Ha?
Okay.
Ikuje Bungoma watu wake.
Nako Nairobi.
Na ako Nairobi. Na nini sasa angekuja achukue kiti Bungoma, tungekuwaje?
Mbali sana.
Mbali sana. Yeah.
Shikilia hapo. Slogan yake itakuwa gani? Umesema unaenda ku run for MP. Kanduyi constituency. Slogan yake itakuwa gani?
Mimi slogan yangu hapo tutaongea baadaye kama tumefika kwa ile utepe yangu, kwa sababu nikitoa saa hii na niende nifike nione watu wako hivyo kwa hivi, nitafanya namna gani?
One word to Kanduyi members, wale majamaa wako Kanduyi, waambie jambo.
Okay, thank you. Watu wangu wa Kanduyi, mimi nataka niwaeleze hii siasa tumetembea sisi wote, tumekaa na nyinyi, tumekula na nyinyi. Nikitoka hapa Kakamega nikirudi nyumbani, naomba muni receive vizuri, na nikichukua hiyo kiti nitatilifa vile nyinyi wenyewe mnataka. Mimi sina maneno mengi, nataka project, miradi, bursary zote za watoto wanafunzi, ule mtoto wa mama mboka, ule mtoto wa maskini, ule mtoto wa ule mama anafanya kwa ba, wale wote mimi nitawaeka pamoja, nitawaunganisha na sitapakua mtu yeyote. Nitatembea nao wote na nitahakikisha atakaa maisha kama mimi yangu yenye mimi nimelelewa kwetu Bungoma.
Maneno yamefika.
Yeah.
Shikilia hapo.
Asante.
Karibu sana tena studioni.
Asante.
Tumemaliza.
Haya, asante.
Ladies and gentlemen, it has been an honor to host a student, political analyst by the name James Wanyonyi, who says that come 2027 he will aspire for the Member of Parliament seat in Kanduyi constituency, which is in Bungoma County. My name is Musoka Charles and this is Voice of Siga Bench Show. Have a nice time.